Je, unawajua majini wa sayari ya Muni au ya Kamar? Siku ya leo nataka nizungumzie mada yangu kuhusiana na majini wa sayari ya mwezi au Kamar. Majini hao wana maumbo makubwa lakini watulivu na rangi yao ni kama wingu jeusi. Au majini wa sayari ya mwezi au ya Kamari. Muonekano wao ni umbo lililotuna, vichwa vyao vina upara na macho yao ni mekundu yanatoa majimaji. Majini wa sayari ya Kamari. Mwendo wa majini hao wa sayari ya Muni au ya Kamari ni kama dhoruba kubwa baharini. Alama yao ni mvua kubwa inayoonyesha katika mduara. Hiyo ndo alama yao. Na hawa majini wana maumbo maalumu. Naomba unisikilize kwa makini ili uweze kujua maumbo ya majini hao wakoje. Umbo lao maalumu ni la mtu kama mfalme anayeshika mshale huku akiwa anamwendesha swala jike. Na umbo lingine ni la kijana mdogo wa kiume. Umbo lingine ni la mwindaji wa kike mwenye upinde na mshale. Na umbo lingine la majini wa sayari ya mwezi au ya Kamari ni umbo la ng'ombe. Pia umbo lao lingine ni umbo la swala, swala mnyama, yani swala mdogo. Na umbo lao lingine ni la nguo isiyokuwa na mwili ya rangi ya kijani au fedha. Yani unaweza, kwa wale wenye maono makubwa au nguvu kubwa, unaweza ukakutana na nguo inapepea ikiwa na hiyo rangi ya kijani au ya fedha ikakupita kimaajabu, basi ujue umepishana na majini wa sayari ya mwezi au Kamari. Umbo lao lingine ni mshale, na umbo lingine ni la kiumbe mwenye miguu mingi mfano wa tandu. Tandu yani wale nge wenye miguu mingi. Haya pia ni maumbo yao mengine. Haya ni baadhi ya maumbo ya majini wa sayari ya mwezi au Kamari. Na sayari ya mwezi au sayari ya Kamari, kumbuka nguvu yake ni siku ya Jumatatu. Na siku hii ya Jumatatu imeweza kuwa na nguvu kubwa sana, kwa sababu utawala wa siku ya Jumatatu au sayari hii huwa inatawala nyota moja. Na ukifuatilia katika sayari ukikuta kwamba sayari inayotawala nyota moja huwa ni sayari yenye nguvu kubwa sana. Na sayari hii imeweza kubeba nyota ya Kaa na mafusho yake ni ubani mweupe au ubani maka, na siku yake nzuri ni siku ya Jumatatu. Na kwa wale ambao wanatakiwa kujifusha ubani kufuatia na sayari zao au nyota zao za Kaa, basi wanatakiwa wajifushe ubani maka au ubani mweupe katika utawala wa Jumatatu au utawala wa malaika wa Jumatatu. Kama umesikiliza vizuri, umeshajua maumbo wa sayari yako wakoje, na ukizidi sana kutumia mafusho yako, siku moja unaweza ukakumbana na ndoto zikikuonyesha labda maumbo haya ya sayari ya Muni au ya Kamari. Na wale watu wa sayari ya maji, asili yao, sayari ya Jumatatu asili yao ni maji. Na kumbuka maji, katika elimu nilizowahi kuzifundisha, maji kuna maji ya aina nyingi. Kuna maji yenye nguvu kubwa na kuna maji yenye nguvu ndogo, na kuna maji machafu na kuna maji meupe na kuna maji ya rangi na kuna maji mekundu na kuna maji ya rangi nyeusi. Maji hayo yanakuwa na rangi hizo kutokana na mfululizo wa elimu ya nyota na mzunguko wa nyota kupitia asili za maji. Kuna maji yenye nguvu zaidi na kuna maji yenye nguvu dhaifu. Nitakuja kuelezea siku nyingine nguvu ya maji ya sayari ya Jumatatu yanabeba nini. Kwa nini unaambiwa utumie maji wakati wa kusafisha nyota yako au kusafisha mwili wako? Kwa nini usioge na mchanga ukatumia kitu chochote kingine tofauti na maji? Kwa nini maji yawepo na kwa nini dawa zako uchanganye kwenye maji ndio uweze kuoga, au kwa nini mtaalamu aweke kwenye maji ndio uweze kuogea? Kwa hiyo tutakuja kuzungumzia nguvu za maji na usiri wa maji Vile vile kwa nini maji kwenye nyota na asili zingine zimekuwa makundi manne, na nini faida kwa wanadamu, na tuyatumie vipi ili tuweze kufaidika kwa wale ambao tunajua asili za nyota zetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Namba zetu zitapita hapo, utachukua, utaweza kututafuta kama una maswali au kama una shida mbalimbali. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru.